Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde amewakumbusha wahitimu wa elimu ya juu nchini kutumia elimu waliyoipata kuendelea kuisaidia jamii na serikali katika kupambana na umaskini, kwani taifa linawategemea. Silinde ametoa rai hiyo mkoani Arusha kwenye mahafali ya 25 ya chuo cha uhasibu ambapo jumla ya wahitimu 5387 wamehitimu katika ngazi ya Astashahada, shahada na shahada ya uzamivu. Amesema kuwa thamani na tija ya elimu walioipata itaonekana endapo watakuwa waadilifu, wabunifu na wazalendo watakapokuwa kwenye majukumu yao ya kikazi.
Muasisi na baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amewahi kusema, naomba nimnukuu, elimu siyo njia pekee ya kuepuka umasikini, bali ni njia ya kupigana nao. Napenda kutoa rai kwenu leo hii mnapohitimu, kila mmoja kwa ngazi yake akatafakari namna ambavyo atatumia elimu aliyoipata kupambana na umaskini na kuleta maendeleo, moja katika ngazi ya familia yake, pili katika jamii inayomzunguka na tatu kwa taifa kwa ujumla wake. Ndugu wahitimu, serikali, wazazi, walezi na wafadhili wenu wana matumaini makubwa nanyi kwamba uwekezaji uliofanywa kwenye elimu yenu haukuwa bure na matokeo ya tija ya elimu mlioipata yataonekana dhahiri kwenye mchango wa kila mmoja katika maendeleo ya uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kila mmoja wenu anapaswa kutambua kuwa taifa linawategemea sana. Niwaombe mkatumie vyema elimu, ujuzi na maarifa mlioyapata kwa faida yenu na ya wengine pia. Thamani na tija ya elimu yenu mlioipata vitaonekana endapo tu mtakuwa waadilifu, wabunifu, wazalendo na mtakapojituma katika kazi mtakazoenda kuzifanya katika maeneo mbalimbali kwenye sekta ya umma na binafsi. Sina mashaka na umahiri na weledi wenu kwa kuwa nafahamu dhamira ya Chuo cha Uhasibu Arusha katika kuandaa wataalamu wenye elimu, ujuzi na maarifa yatakayowawezesha kujiajiri na wengine kuajiriwa na serikali, sekta za umma pamoja na sekta binafsi.
Naye mkuu wa chuo cha uhasibu Profesa Eliamani Sedoyeka amesema kuwa chuo kinaendelea kufanya tafiti mbalimbali ili kuhakikisha wanakuwa kinara na katika mpango wao wa kimkakati wa miaka 5 ulioanza 2022 mpaka 2027.
Tumeendelea kufanya tafiti mbalimbali ndani na nje ya nchi na kuhakikisha kwamba sisi tuna kuendelea kuwa kinara. Na katika hili Mheshimiwa, sisi mpango wetu mkakati wa miaka 5 ambao umeanza 22, 23 mpaka 26, 27, tumeweka wigo, kuendelea kuongeza wigo kwa maana ya ndani na nje ya nchi, ambapo sasa hivi tuna kampasi 4, kampasi ya Arusha, Babati, Dar es Salaam na Songea na Dodoma, na sasa tunategemea kuanzisha kampasi mpya ya Songea, ambapo hii kampasi tayari tuna eneo na tayari serikali imeshatupatia fedha, imetutengea fedha takriban bilioni 22 kwenda kuanzisha kampasi ya Songea. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maeneo yote haya tunategemea kujenga majengo mbalimbali, hususan kumbi za kufundishia, laboratory mbalimbali, kituo cha umahiri kabisa cha TEHAMA itakuwa kwa kampasi ya Arusha na maeneo mbalimbali katika kampasi zetu. Lakini kwa Dodoma, kwa kutumia hela zetu ndani, tumeshaanza kujenga jengo letu kubwa kabisa ambalo litakuwa na uwezo wa kukalisha wanafunzi 4500 kwa mara moja kwenye kampasi yetu ya Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kimataifa tayari sisi tumeshaanza kufanya mikakati mbalimbali na tayari tumeshafanya ziara moja nchini Sudani ya Kusini, na tayari tuko katika mipango ya kuanzisha kampasi ya kwanza nje ya nchi Juba katika mwaka ujao wa masomo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulivyosema, kwa kutokana na uhalisia na mahitaji ya soko, kampasi zetu za Ruvuma na Babati zinakwenda kujikita katika uchumi wa kati, kwa maana ya kutengeneza blue collar jobs katika maeneo mbalimbali yanayoendana na maeneo hayo. Kwa mfano, shughuli za kilimo, ufugaji, usindikaji, utalii na kadha wa kadha, kutokana ndio ukweli na ndio uhalisia wa maeneo haya.
Kwa kutambua mchango wa taasisi za elimu ya juu katika kutoa elimu bora, kufanya tafiti, kutoa ushauri wa kitaalamu, Kuendeleza rasilimali watu, kujenga na kuimarisha utamaduni wa kujifunza, kuimarisha ujuzi na ubora wa wafanyakazi hapa nchini, chuo kimeendelea kuwekeza katika maeneo mbalimbali ili jamii na taifa liendelee kunufaika kupitia uwapo wake. Kama alivyoeleza mkuu wa chuo, chuo kimeendelea kutoa elimu kwa kutumia wataalamu mahiri, miundombinu bora na rafiki inayoendana na maendeleo ya sayansi na teknolojia na mitaala bora inayoandaa wanafunzi mahiri wenye ujuzi na maarifa yanayohitaji kwa wakati wa sasa na ujao.
Nao wahitimu wametumia wasaa huo kushukuru na kuelezea namna ambavyo elimu waliyopata watakavyoitumia kuisaidia jamii inayowazunguka.
Sisi kama wahitimu tuna mambo makubwa sana kufanya kwa ajili ya jamii. Tutaitumia hii elimu tuliyoipata katika kipindi chote ili kuweza kuisaidia jamii yetu na nchi kwa ujumla kuweza kupiga hatua kwa namna moja au nyingine, hasa katika nyanja yetu ya usimamizi wa mifumo ya TEHAMA. Sisi kama wahitimu itabidi tujitoe kwa kiasi kikubwa kuisaidia jamii, kuisaidia nchi na katika maofisi tuliyotoka, ili elimu hii iwe na tija, isiishie tu kwenye vitabu, bali tuweze kuiapply katika jamii yetu, kwa sababu naamini jamii ina matarajio makubwa na nchi ina matarajio makubwa kwetu.
Kama sehemu ya wahitimu, sisi ni mashuhuda kwamba chuo hiki kuanzia tasnifu ambazo tumeziandika wengi wetu ni zile ambazo tuna uzoefu nazo kule kazini ambapo tunatoka. Kwa hiyo niwasihi sana na niwaombe nyinyi viongozi wetu wa serikali na jamii kwa ujumla iweze kuzitumia zile tasnifu vizuri, kwa sababu zimekidhi vigezo na chuo chetu hiki na walimu wetu wameweza kutuongoza vizuri kufikia vile vigezo ambavyo vinatakiwa. Baada ya kusema hayo, na hapa sisi wahitimu tulivyo, kama tungekuwa na jambo kubwa la kusema, basi tungeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, tukashukuru pia viongozi wetu wa chuo, tungewashukuru wazazi wetu na wanafamilia na wote waliokuwa hapa, na kama tungewapa dedication, basi tungewapa dedication ya ule wimbo maarufu unaitwa You Raise Me Up wa Westlife walioimba 2005, ambao ulisema kwamba ninyi ndio mmetunyanyua na kutufanya tuwe juu, leo tumesimama katika vilima vikubwa kabisa kwenye kilele cha juu cha mlima.
Mimi ni Samuel Mbaga na hii ni Daily News Digital kutokea Arusha.